Moyo kukuchagua, Mungu amekosema nakupenda. Mungu mwenzako nimepoa.
Lika tunayofanana, mambo vipi? Kwanza nishukuru sana uongozi mzima wa chuo cha Decca kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kujumuika pamoja kwenye maadhimisho au anniversary ya miaka 10 ya Decca. Kwangu mimi ni furaha sana kwa sababu mbali tu na kwamba kutoka kuna burudani, lakini kipindi mimi niko shule nilikuwa natamani sana kuja kuwa daktari. Ingawa ndoto yangu haikutimia, kwa sehemu kama mnatimiza ndoto yangu, kwa sababu nilikuwa napita sehemu wanaelekeza vitu ambavyo vingine vingi navijua kwa sababu nilikuwa nafuatilia sana. Lakini niseme kitu kimoja tu kabla sijaelezea furaha yangu na performance ambayo nitaifanya tarehe 15 mwezi wa 12, nianze kwa kuwapongeza. Nimepita kwenye maabara, nimepita kwa wanafunzi, nimeona vifaa vyenye ubora, mazingira mazuri ya chuo. Kiukweli niwapongeze. Niwapongeze. Lakini pia kitu kingine, pongezi zingine ni kwenye swala la kitu mnachokifanya. Licha ya kwamba mnaisaidia serikali kwenye kuwapa elimu vijana ambao baadaye wanakuja kuwa na ajira na kuweza kutusaidia sisi ambao ni wagonjwa, tunatibiwa na watu ambao wanapata professional hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwetu, na sisi tunapongeza kwamba mnaisaidia serikali lakini mnasaidia pia taifa kwenye sekta ya afya. Hiyo pia ni pongezi yangu pia katika swala hilo. Kwa watu ambao hawajui na watu ambao wananiangalia muda huu, nipo hapa kwa ajili ya Decca. Decca ni chuo cha afya na sayansi shirikishi ambacho kinatoa mafunzo ya udaktari wa binadamu, au sio bana? Kuna kozi za ufamasia, ustawi wa jamii nimesikia pia, lakini pia wasimamizi wa maabara na wasaidizi wasimamizi wa maabara. Hiyo ni Decca, ni chuo cha afya. Kwa kama una binti yako, una mtoto wako au una ndugu yako yoyote ambaye unatamani apate elimu ya udaktari, basi sehemu pekee ni Decca ambayo anaweza akapata elimu bora kabisa na akaja kuwa mtu mzuri kabisa ambaye ataweza kwenda kuisaidia jamii kwenye sekta ya afya, kwa sababu kama ulivyosikia kuna wahitimu ambao wamemaliza hapa na wako vizuri na saizi wapo huko wanasaidia jamii. Hayo yalikuwa ni mambo ya Decca na afya na kila kitu. Lakini mimi niongelee kuhusu tarehe 15 ambayo itakuwa ni anniversary au maadhimisho ya miaka 10 ya Decca. Mimi niahidi kitu kimoja. Mimi sipandagi kusema yeah, oh, say yeah. No, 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 no. Mimi nikija nafanya performance. Kama ambavyo yeah. Kama ambavyo umefuatilia show zangu nyingi ambazo nimefanya hapa nyuma, mimi sipandi kushika mic tu kuimba. Napanda kutoa burudani na kuentertain. Mtu anatakiwa akija kuangalia burudani hajihisi kama hayupo Decca afu kama yupo Decca. Sio, unanielewa? Sitaki kuongea vitu vingi sana, lakini show itakuwa ni show ambayo ya viwango vya kimataifa. Kama ulivyosema Rayvanny msanii wa kimataifa, hujaongopa. Hujaongopa kwa sababu show ambazo wanazifanya haziangaliwi hapa tu, dunia nzima inaangalia. Na mimi nikipewa show, nilimwambia kijana wangu kwamba ongea na Decca, ni miaka 10 ya kufurahi. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la investment na performance ya kimataifa haina mambo ya kulialia. Na Decca ni watu wako vizuri, wakaweka mpunga mezani. Kwa hiyo watu wa Decca watafurahi, lakini pia watakaoona performance wakiwa nyumbani watafurahi. Nisiahidi vitu vingi sana, lakini watu wasubiri miujiza.
Watu wa Decca wasubiri miujiza. Lakini pia niwakaribishe wana Dodoma, wakazi wa Dodoma, na sio Dodoma tu, na maeneo jirani ya Dodoma. Tarehe 15 mwezi wa 12 Vanny Boy Chui atakuwepo Decca Kinawaka. Kwa hiyo usiache kusogea. Mimi nipo tayari kwa ajili ya performance kubwa kabisa kwa ajili ya Decca. Ni hayo.
Mara nyingi sio waongeaji sana, ni watu wa vitendo. Pengine kungekuwa na makorokoro yetu hapa tungeonyeshana vitendo, lakini tuniseme shukran sana kwa Decca kwa kuweza kuniamini kuelekea miaka 10 ya Decca kusimamia swala lao zima la entertainment. Hawa ni watu ambao wameamini vijana wa nyumbani. Pengine kungekuwa na watu wametoka sehemu tofauti tofauti ambao wamezoeleka, lakini wao wakasema lazima tufanye na watu wa nyumbani hapa hapa. Kwa hiyo ni shukrani nyingi sana kwa watu wa Decca kwa kuniamini, kwa kunikabidhi kuendesha burudani yote mpaka kufikia kilele cha miaka 10 ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 12. Tunawakaribisha sana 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 sana, na pia tunawakaribisha wazazi kuwaleta watoto wenu wajiunge na Decca. Kama mnavyoona kuna elimu lakini pia kuna burudani. Swala la kumleta Vanny Boy, Vanny Boy Chui, hilo ni swala kubwa sana. Hakuna watu ambao wanaweza waka-afford hizo gharama za kumleta Rayvanny, lakini Decca wao wameweza, ni kwa sababu pia wamewekeza kwenye burudani. Kwa hiyo mwanao atapata elimu lakini pia atajifunza na mambo mengine pia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana, sina mengi, mimi yangu ni hayo tu.